Bana, katika nchi ya Kongo mpaka kwa hivi sasa hali si shwari, kulingana na kwamba kiongozi anayeongoza kundi la M23 ambaye anaitwa Corneille Nangaa, ambaye kwa hivi sasa bado anaendelea na msimamo wake ule ule mkali kwamba bado anaendelea na mashambulizi hadi katika mji wa Kinshasa. Sasa inasemekana kwamba sasa hivi kiongozi huyo pamoja na kundi la M23 wanaelekea Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa na eneo la mashariki lenye utajiri wa madini, licha ya wito wa kimataifa kusitisha mapigano hayo. Bado katika hotuba yake, katika hotuba ya televisheni baada ya kupoteza mji wa Goma, Tshisekedi alisema, ambaye Tshisekedi ni rais anaitwa Felix Tshisekedi, anasema kwamba mwitikio wa nguvu ulioratibiwa ulikuwa unaendelea ili kutoa tena eneo hilo kutoka kwa waasi. Tunahakikishia jambo moja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitoruhusu kufedheheshwa au kupondwa. Tutapigana na tutashinda. Ameongeza kwamba kuna watu ambao takribani watu 500,000 ambao mpaka kwa hivi sasa imewalazimu kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa UN. Siku ya Alhamisi, Nangaa aliwatambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa Goma, akiwaambia waandishi wa habari kwamba ndio wamekita mizizi katika eneo hilo. Tangu mapigano yalipoongezeka wiki iliyopita, umeme na usambazaji wa maji katika jiji hili umekata na chakula ni kichache. Bana, nitakusogezea yale ambayo yatajiri katika mji wa Goma na kwa kifupi katika sehemu ya Kongo, vyote ambavyo basi nimekuwa nikiviposti kama utaweza kwenda kurejea na mengine mengi ambayo nitakusogezea. Mimi naweza nikasema kwamba hii ni Harmonize News, yote yatakayojiri karibuni. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.